Ndio uzuri wa Kenya huu. Huku ulimwengu ukijiandaa kusherehekea siku ya kimataifa ya misitu, taasisi moja ya elimu kaunti ya Machakos imeanzisha zoezi la kupanda miti ya matunda katika shule mbalimbali. Wakiongozwa na msimamizi wao Kennedy Odoyo, taasisi ya Fruity School Africa walipanda zaidi ya miche 50 katika shule eneo bunge la Machakos. Lengo lao kuu ni kila shule za msingi na upili, ambapo wanapania kupanda miche 20 kwa zaidi ya shule 30,000 nchini. Odoyo alidokeza kuwa wanashirikiana na wanasayansi kutoka shirika la kitaifa la utafiti wa kilimo na mifugo KALRO ili kupata mbegu zilizothibitishwa katika maeneo mbalimbali ya nchi. Mwenyekiti wa shule za upili nchini Kahi Idimulu alitaka shule kutenga sehemu ya ardhi.
As Kenyans, it is our duty to plant climate change, and I have been proud to be here when we have planted these trees.
As I leave this school, I'm planting a mango tree and an avocado tree. Then in 5 years to come, I'll be back and I'll eat the product of the mango tree.
We have decided we plant fruit trees, which will, of course, provide the certain forest cover and also the shade which other people are looking for, and at the same time provide food for nutrition.
We want to start by planting 20 fruit tree seedlings in each of the 35,000 schools. So we've partnered with several organizations, and we're still appealing for well-wishers and interested stakeholders to join us so that we are able to make our schools not only green, but fruity.
We are providing a solution that schools could participate in achieving the same by planting fruits. That's why we look at the Fruity Schools program. We are looking at it in a way that, one, it will serve the same purpose of trying to improve the forest cover in the country. Maybe if all schools were planting a portion of fruit trees, then maybe about 7% can be achieved through schools.
Mtazamaji, kwa miongo kadhaa.